Aya, asante sana. Majina yangu ni STEPHEN KINYAJUI. Mimi ni mwendeshaji wa pikipiki hapa Embu Town na mwaniaji wa kiti cha chairman Kirimari Ward. Asubuhi ya leo nataka kushukuru mwana bodaboda kunipea hii chance ya kusimama kiti ya chairman, na naomba kura zenu kwa heshima na taadhima, niwaongoze nikiwa kiongozi wenu na niwaelekeze mahali ambapo tutaenda. Niko na mipango ya sisi watu wa pikipiki, na from number one I will work with everybody kuleta unity ya hapa Kirimari. Nataka Kirimari tukue kitu kimoja, tukue tunaongea na sauti moja kama watu wa pikipiki, na pia tukue na ofisi yetu ambayo mwana bodaboda yeyote kutoka Kirimari anaweza i-access, na mwana boda yeyote wa kutoka huku Kirimari anaweza leta malalamiko yake ama matakwa yake hapo na ikashughulikiwa ipasavyo. Ni mkinipea hiyo chance ya kuwa your chairman, I will work with the relevant authorities starting with the county government, with our able governor, with our MCAs, our MP, ili tuhakikishe mwana bodaboda anasaidika. Nitafanya kazi na viongozi wote kuhakikisha mwana bodaboda hapa Kirimari amesaidika ipasavyo. Currently mimi ni chairman wa sacco ya huku Kirimari, inaitangwa Kirimari Ward Sacco. Mimi ndo chairman supervisory committee, na pia nitahakikisha hiyo sacco itasaidia wana bodaboda, kwa maana hata imewekwa hapo isaidie mwanabiashara, na mwanabiashara includes mwana bodaboda. Na uchaguzi yetu ni ya tarehe 25. Uchaguzi itakuwa pale Mwara Center, but tunajaribu kunegotiate tuone kama tutapata another polling station hapa Embu, na ninaomba kwa heshima kubwa zaidi tarehe 25 Januari mwaka huu mtokee mkuje mnipatie kiti ya chairman, na pia mchagulie viongozi wengine, na ili tupate ofisi. Tukipata ofisi mambo itakuwa sawa sawa kwa maana pikipiki hapa Kirimari.
Kuna mambo ya insecurity inakuanga juu mambo ya town. Hiyo nayo una deal nayo aje?
Yes, mambo ya insecurity number one, nitaongea na relevant authorities na pia tuongee na watu wa kuweka tracker. Number one, tuhakikishe pikipiki zote za town tumeziweka tracker at a very low price, juu tutaweka tukiwa watu wengi ili tujaribu ku curb insecurity. Number two, tunasemanga security starts with us. Tutakuja huku tukielimishana watu wa pikipiki, tukiwaambia mambo ya kutokuwa ukibeba customer suspicious, na pia mambo ya kujikinga wewe mwenyewe, na lazima tu improve security yetu. Number three, about security, tutajaribu kuongea na county government ili mahali ambapo hakuna street lights, government pia ituwekee street light na ili barabara zetu zikuwe very clear, juu sometimes even insecurity huwa inachangiwa sana na darkness, na wakituwekea street light barabara zetu huku Kirimari tutashukuru sana.
Kwa kijana ambaye anataka kuanzisha sekta hii ya bodaboda, unaweza mwambia aje kwa saa hii?
Ya, naweza mwambia sekta ya bodaboda ni biashara na ni kazi kama zile zingine, na mkinichagua kama chairman wenu nataka kuinyorosha vizuri ili hata mwenye alikuwa anafikiria kuacha kazi ya pikipiki in the next 3 months atakuwa very proud kusema ya kwamba pia nataka kuendelea na kazi ya pikipiki, juu nakuja kuilainisha vizuri, nakuja kuinyorosha vizuri, iwe biashara inaheshimika na ikuwe inachukuliwa kama zile biashara zingine zote.
Bado kuna uongozi iko katika sekta ya bodaboda. Jambo gani ambao utafanya juu kuliko ile ambayo haijafanywa?
Naam, mimi ndo nitakuwa kiongozi wa kwanza wa kuchaguliwa, na kiongozi akiwa amechaguliwa pia anaweza tolewa na hao watu wamemchagua. So kama kiongozi mwenye amechaguliwa, lazima nitafanyia wana bodaboda kazi ipasavyo, na nitakuwa nawasikiza, na nisipofanya hiyo kazi lazima watanitoa. So for that reason pia nitakuwa nawafanyia kazi bila ubaguzi yoyote.
Kwa hivyo tutarajie nini kwa tuseme mwaka mmoja inakuja?
Okay, the next one year, niko na mambo mingi nimepangia watu wa pikipiki. Number one ni kujaribu ku improve the financial status ya mtu wa pikipiki. Na by monetizing each and every activity yenye huwa anafanya, kama ni ya kubeba na pikipiki, kama ni ya hata kitu kama kuvaa reflectors. Nataka hata hizo reflectors zenye tutakuwa tunavaa zikuwe reflectors, unavaa reflector na utakuwa unalipwa, kwa sababu kuvaa reflector is a way of doing an advertisement, na the only advertisement yenye huwa ilipiwi ni hiyo ya reflector. So tuta negotiate na kampuni, tuta negotiate na wana.
Biashara huku Embu ambao wanataka business zao zikuwe promoted, wakuje watupatie reflectors, na hizo reflectors lazima zitakuwa zinalipiwa. Juu sasa that is a way of that is an advertisement. Na hiyo pesa yenye utakuwa unalipwa ni mwana pikipiki, muendeshaji pikipiki, huyo ndo nataka kuwa anapata hiyo pesa juu ni yeye anavaa hiyo reflector.
Sasa hii wanasiasa wakiingilia sekta ya bodaboda wanatupiganisha, mara wanatukosanisha. Kwa hiyo ni mpango gani ambao uko nayo juu ya wakati wa wanasiasa?
Naam, ile mpango niko nayo nikishakuwa chairman wenu ni ati hakuna mwanasiasa yoyote ama mwanasiasa yoyote akitaka kuingia kwa hii sekta ya pikipiki atakuwa anakujia through hiyo ofisi, na the decision of that office si mimi nitakuwa nafanya, ni wana pikipiki. So mwanasiasa yoyote atakuwa anapitia kwa hiyo ofisi, na hiyo ofisi itakuwa yetu sisi wote, na tutakuwa tunaketi chini tunasema tunataka hili, hatutaki hilo. Na one of the things I'm about to do, na nilikwambia hapo nikianza, ni kuleta unity ya mtu wa pikipiki, unity ya mtu wa pikipiki. Pikipiki tukuwa tunaongea na sauti moja, sio sauti yangu mimi Stephen Kinyanjui kama chairman wao, but ila ni sauti ya kila mwana bodaboda hii town.
Kuna masekta na mapicking bay ambayo iko na machairmans. Uko tayari kufanya kazi nao ama utafanya kiwe man solo?
Niko tayari kabisa kufanya kazi na chairman wa Picking Bay, juu chairman wa Picking Bay huyo ndo ule kiongozi mwenye amechaguliwa pale chini na waendeshaji wa pikipiki, na kwa Kirimari yote niko tayari kufanya kazi na all the chairmen wa Picking Bay ili tuhakikishe kwamba tumeimprove those picking bays, juu hata through the picking bays hapo ndo unaweza fikia mwana bodaboda haraka bila kwenda kando kando kando. So mimi niko very ready kufanya kazi na mwana pikipiki na mwanachama yote na chairman wote wa picking bays zote Kirimari.
Pia kuna MCA county na kuna MP na kuna patron wetu. Uko tayari kufanya kazi nao ama?
Yes, naam. Kiongozi ambaye amechaguliwa na watu tutafanya kazi na yeye. Kiongozi ambaye ni MCA, kiongozi ambaye ni MP, kiongozi ambaye ni governor, senator, hata women representative, wote nitafanya kazi na wao. Na pia wanabiashara pia, mwenye ako na intention ya kusaidia mwana pikipiki, lazima tutafanya na yeye kazi bila kuingilia mambo ya siasa. Kama ni patron wetu tutafanya na yeye kazi kwa sababu yeye ni patron wa pikipiki. Kama ni MP wetu Honorable Mukunji, tutafanya na yeye kazi kwa sababu huyo ni kiongozi mwenye amechaguliwa kwa wakati huu na ni yeye amekalia hiyo kiti ya mjumbe na amesimama wima kusaidia hii sekta ya pikipiki hapa Kirimari.
Jambo ya mwisho kuambia wakati wa vote nayo.
Sorry.
Jambo ya mwisho kwa hii siku ya voting.
Oh, jambo ya mwisho ni hiyo siku ya tarehe 25, naomba wana pikipiki wote Kirimari wenye wamejiandikisha wajitokeze waende wapige kura, kwa sababu tunasemanga, mimi mwenyewe nasemanga your vote is your weapon. Hiyo siku asubuhi na mapema tuamke tuende tuchaguane na tuchaguane kwa amani, kwa sababu bila amani sidhani tunaweza endelea. Na wenye watachaguliwa tuwakubali na tufanye kazi na wao vizuri, na naomba kwa heshima sana mnichague kama chairman wenu wa pikipiki.
Lebo yako, jina,
Ya, jina yangu ni tena ni Stephen Kinyanjui na nasimama chairman wa Kirimari Ward, Boda Boda Association of Kenya.
lebo ama una any lebo umeweka kwa didi?
Oh, yangu hapo chini nimesema your vote is your weapon, kwa sababu naamini sauti yako inaweza sikizwa tu ukiwa umeiweka pale kwa ballot.
Okay, asante sana.
Karibu sana.
Thank you.
Have a good day.